Miracles, the things people are talking about that God did for them.
Zile miujiza, mambo ambayo watu walisema Mungu amewafanyia.
She said yes.
Akasema ndiyo.
And this man said, it is because of that bottle.
Jamaa akasema ni kwa sababu ya kile kichupa.
And he went further and said, from this city, we traveled three men of God
Na akaendelea akasema, katika mji huu tulienda ama tulisafiri watu watatu wa Mungu,
all the way to Uganda.
tukaenda kule mjini Uganda
And we bought each
na tukanunua kila
his own bottle,
mmoja chupa yake
300,000 shillings.
shilingi 3,000 za Kenya ama za Uganda?
Za Kenya.
Za Kenya.
And that has been the secret behind our success.
Na hiyo ndio imekuwa siri nyuma ya haya yote.
2 days later, he was badly sick.
Leo hii sasa yeye ni mgonjwa sana.
2 days later, he was so bad.
Kwa wakati alikuwa hali mbaya, akapelekwa hospitalini, akapelekwa kwa ICU, akapelekwa mochari, akapelekwa kwenye kaburi.
Taken to hospital. Taken to ICU. He was taken to the morgue and taken to the grave. His very own wife and children didn't attend his burial.
Mkewe na watoto wake
They didn't attend his burial.
hawakwenda katika mazishi yake.
What I'm saying, even as we allow God to do what he's got to do with the life of Pastor Ross Lydia today,
Ninachosema, hata tunapomruhusu Mungu kufanya kile anachotaka kufanya na mchungaji Roselida leo hii, kuna mwanga ama kuna nafasi
there is a gap in the leadership of the church.
katika uongozi wa kanisa.
And God today is filling that gap.
Na leo hii Mungu anajaza pengo hilo
Right here in Bakita,
hapa hapa Babita,
at the place of work,
katika sehemu ya kazi, katika jumuiya hii,
in this community. And I cannot wait for that moment.
na siwezi subiri huo muda.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And I'm saying, God will supply, heaven supplies a few things
Nasema hivi, mbingu hupeana baadhi ya vitu
that only heaven can supply,
ambavyo ni mbingu tu yaweza peana,
without which ministry cannot be possible.
ambapo pasipo huduma haiwezekani.
Number one, grace.
Cha msingi, neema.
And theologically, we have been told grace is unmerited favor.
Kimasomo ama kielimu tumefunzwa kwamba neema ni kibali ambacho hatukukistahili.
That is true. And you see, Kinyui is already taking his coat to go. Now, and grace is unmerited favor.
Neema ni ile nafasi ama ni kibali ambacho hatukukistahili.
Kibali. It was unmerited to me.
Kilipeanwa kwangu,
It was unmerited
hakikunifaa
while I was a sinner.
wakati nilikuwa mtenda dhambi, lakini hivi leo nimezaliwa mara ya pili,
But now that I'm born again, I merit grace.
ninayo neema.
It is unmerited while you are a sinner.
Haukuistahili wakati ulikuwa mtenda dhambi,
But after you are born again, you merit grace.
ila baada ya kuzaliwa mara ya pili unaistahili neema.
That is why the author of Hebrews says,
Ndiposa madhabahu katika Waibrania inasema
let us approach
acha tukakisongelee
the throne of grace that we may obtain, that we may access two things.
kiti cha neema ili tukapate baadhi ya vitu viwili.
Number one, that we may obtain mercy.
Cha kwanza tukapate neema, cha pili
Number two, that we may obtain grace to do what?
tukapokee rehema. Kufanya nini?
To help in time of need.
Kutusaidia wakati wa mahitaji.
But let me tell you, Pastor Ross Lydia, in ministry, grace goes beyond unmerited favor.
Ila nikwambie mchungaji Roselida, katika huduma neema ni kibali ambacho
Goes beyond
inaenda
and beyond unmerited favor.
zaidi ya neema ambayo haukuhitajika.
In ministry, I'm talking to all ministers who are here.
Katika huduma, naongea kwa wahuduma wote walioko hapa, neema
Grace is the presence of God on the flesh of man,
ni uwepo wa Mungu katika mwili wa mwanadamu
enabling man to do what he could never do in his human strength.
inayowezesha mwanadamu kuweza kufanya ambacho angefanya katika nguvu za kibinadamu.
Let me put it this way.
Niweke hivi, neema ni Mungu
Grace is God on the flesh of man,
katika mwili wa mwanadamu.
enabling this flesh to do things that this body could never do
Inawezesha mwili huu kufanya mambo ambayo mwili huu haungeweza kuyafanya pasipo Mungu.
without God. Did you hear what I said?
Wasikiza ninachokisema?
Some of us, our history is bad.
Baadhi wetu historia yetu ni mbaya.
I am born the 25th born to my father
Mimi ni mzaliwa 25.
and not the last born.
Hiyo ni kali.
My mother is a third wife of my father.
Mama yangu ni mama mke wa tatu, hata pia mimi mama yangu ni mke wa tatu.
I'm sorry. Now, the year I was born,
Mwaka niliozaliwa
my father was 62 years. He was already my grandfather.
baba yake alikuwa miaka 62.
That is where I come from.
Hapo ndiko nilikotoka.
But behold what the Lord has done.
Ila tazama alichokifanya Mungu.
Behold what the grace of God has done.
Tazama kwa kile neema ya Mungu imefanya.
I have what education never gave me.
Ninacho ambacho elimu haingenipa.
I have what my background could never give me.
Ninacho ambacho misingi zangu hazingenipa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And so grace is God on me, causing me to do what me could not do.
Hasa neema ni Mungu juu yangu kunisababisha kufanya ambacho mie singelifanya.
That is provision number one.
Aha, huo ni upeanaji wa kwanza.
Number two,
Cha pili,
God or heaven supplies you with the anointing.
mbingu
Hukupatia.
hukupatia mafuta ya upako.
Glory to God.
Haleluya.
Oh, good. Did you hear what I said?
Nasikia ninachokisema?
You cannot do ministry without grace.
Hauwezi fanya huduma pasipo neema.
Number two, you cannot do ministry without the anointing.
Cha pili, hauwezi fanya huduma pasipo mafuta ya upako.
Ambia jirani yako, mafuta
Haleluya.
si kimbo, hata si ya chupa hii tumeweka hapo kwa meza. Are you together?
Tupo pamoja?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Wacha tu yatembee ndani. The next apostle.
Amina.
Amen. The second thing that you desperately need,
Kitu cha pili ambacho kimsingi unakihitaji,
it is the anointing.
upako.
And the reason many preachers have turned into witches,
Sababu mbona baadhi ya wachungaji wamegeuka kuwa wachawi,
the reason many preachers have turned into witches
ambapo wachungaji wengi wamegeuka kuwa wachawi
is because the anointing is not there.
ni kwa sababu upako haupo nao.
Sasa wanajaribu kufanya ukarabati.
Msabina,
Are we together?
tupo pamoja?
They try to do things and they try to create interesting programs.
Wanajaribu kukamfuliji vitu, wanajaribu kufanya programu za ajabu ajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then they build, they magnify the devil.
Wanaweka kwa msingi wa kuweza kumfanya shetani kuonekana mkubwa.
All right?
Haleluya.
And so they make a name out of the problems of people.
Asa wanajitengenezea jina tokana na shida za watu.
Did you hear what I'm saying?
Wasikiza ninachokisema?
If you want to grow a big church,
Iwapo nataka kuwa na kanisa kubwa, ita kanisa lako.
call your church Deliverance, Healing, Demon Chasing, a worldwide gospel church.
Hayo maneno hata siwezi tafsiri.
All right?
Haleluya.
And they are doing all these kind of things.
Wanafanya sarakazi hizi zote, ila niwaambieni,
But let me tell you, the anointing of God, it is not what we have traditionally believed to be.
upako wa Mungu sio kile ambacho tumekiamini kimsingi,
And yet it is so critical.
ila ni kitu cha ajabu,
It is so critical. It is of great essence for ministry.
ni kitu cha kusisitiza katika huduma.
God never released a man
Mungu hamwachilii mwanadamu
into the kingdom of divine assignment
katika ufalme wa kutumika kwa kiungu
without first empowering him.
pasipo cha msingi kumtia nguvu.
Are we together?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can walk through the Old Testament
Unaweza tembea kwa Agano la Kale,
and we can see what God was doing with the priests.
tunaweza ona kile Mungu alikuwa anafanya na makuhani,
And we can see the things God did with the kings.
na tunaweza ona kile Mungu alifanya na wafalme.
And the anointing was so critical to God
Na upako ulikuwa wa ajabu kwake Mungu,
that he himself prescribed the spices for the anointing.
ya kwamba Mungu mwenyewe alipeana aina ya jinsi upako uundwe.
Alipeana viungo. He said, from this tree and from this and from this.
Akasema toka kwenye mti huu na ule na ule,
And with this anointing you shall consecrate.
na kwa upako huu utatengwa,
You will consecrate Aaron and his children
utamtenga Haruni na wanawe na nyumba ya Lawi kwa ajili ya kazi ya madhabahu.
and the house of Levi for the service of the altar. They will be my voice.
Utakuwa sauti yangu, watakuwa waanzilishi wangu, watakuwa kinywa changu.
They will be my representation. They will be my mouthpiece. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And we see it through the Bible.
Na tunaona kupitia kwenye Biblia kuanzia siku ya mwanzoni
From the days of the patriarchs to the days of the judges, to the days of the kings, to the days of the prophets, to the days of Jesus, to the days of the early church.
mpaka siku za waamuzi, mpaka siku za wafalme, mpaka siku za manabii, mpaka siku za Yesu, kwa siku za kanisa la kwanza,
Time and again,
kuendelea na kuendelea, mbingu ilinena na ikasema,
heaven spoke and it said, separate to me so and so and so because of the work that I've called them to do.
nitengeeni fulani wa fulani na fulani kwa ajili ya kazi ambayo nimewaita kufanya.
And the Bible says, and having laid hands on them, they sent them forth.
Na Biblia inasema na kuwawekea mikono wanaowatuma pia,
Because that is the discipline of the kingdom business.
kwa kuwa hiyo ndio nidhamu ya ufalme ama biashara za kiufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, nilitumika Mungu, nilitumika tu, Yesu alinisaidia kwa rehema. I was a pastor for 22 years.
Nilikuwa mchungaji, askofu alikuwa mchungaji kwa miaka 22
And I was first ordained after 22 years of ministry.
na akawekwa wakfu baada ya miaka 22 za huduma.
Hey, kasema kwani hii kitu inakuanga? Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've received, since that time, I have undergone various consecrations and ordinations.
Kuanzia muda huo nimepitia kuwekwa wakfu aina na aina,
Now, an ordination service is not some religious ritual.
na mkutano wa kuwekwa wakfu sio tamaduni za kawaida za kibinadamu,
It is a divine service.
ni ibada ya kiungu,
It is a divine ministry that every single man and woman called to ministry deserves.
ni ibada mahuduma wa kiungu, ambao kila mtu ameitwa kutumika anahitaji.
The latest one was last year.
Ile ya mwisho mwisho ni mwaka jana,
And I'm waiting for others.
na ninasubiri zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
And I thank God for Bishop Tim.
Namshukuru Mungu kwa Askofu Timu,
Karibu sana. He initiated that program.
akawa aliwakilisha programu hiyo.
Aliwakilisha. Si sawa. Tuko kusoma shule moja. All right? And let me tell you,
Niwaambieni,
I keep on saying this.
kila mara mimi husema hivi,
That service
ibada hiyo
preserved my life from death.
ilihifadhi maisha yangu toka mautini.
Today, Wambui will be a widow.
Leo hii mama ungelikuwa
Today, my kids will be orphans.
leo hii watoto wa askofu wangelikuwa mayatima.
I had been sick for 40 years.
Nimekuwa mgonjwa kwa miaka 40.
Saizi nimenona, Bishop, hii nguo nimeenda nikaongeza mshipi. Sasa sikio nikipimwa nilikuwa I was 55, 56 kilograms. Wacha kuniangalia hivyo, I am 68. Kwani wewe unafikiria hiyo si plus?
Amina.
Alafu bibi yangu ndiye anacheka kwa sauti sana. Now, okay. And that it was not just some religious ritual that was being Performed over a man.
Sasa hakikuwa tu kitu ambacho ni cha kawaida, ambacho ni cha kidini kinachofanyika kwa mtu.
It was heaven moving.
Ni mbingu ilikuwa inatembea.
Heaven was moving over a man
Mbingu ilikuwa inatembea juu ya mtu
that brought around salvation.
ambaye aliletwa katika wokovu,
It brought healing. It brought healing.
ikaleta uponyaji,
It brought deliverance.
ilileta ukombozi,
It brought opportunities.
ikaleta nyadhifa.
The things that the man of God spoke over my life,
Vitu ambavyo mtu wa Mungu alinena juu ya maisha yangu
they didn't wait for some 10 centuries.
havikusubiri baadaye.
5 days after that meeting, service,
Siku 5 baada ya huduma ibada hiyo,
I received a call from one of these men of God.
nikapokea simu toka kwa mmoja hawa watu wa Mungu.
And he told me, you have 1 week to prepare. We are going to Malawi.
Akaniambia uko na juma moja kujiandaa, tunaenda Malawi.
Na my passport yangu ilikuwa ni ile passport mwitu, mzee, imezeeka.
Ile ya kufika Uganda tu.
Do you? Within 2 days, I had my passport replaced.
Kwa muda wa siku 2 pasi yangu ilikuwa iko sawa, inaweza safiri kwenda Malawi.
And we were able to travel.
Na tuliweza kusafiri.
I could have died on the mission field. Bishop Tim had a serious problem.
Ningekufia kwenye misheni, Askofu Timu alikuwa na shida.
Lakini walikuwa wamemwaga mafuta.
Lakini mafuta yalikuwa yamemwagwa.
And the death saw me and ran away.
Mauti ikamuona ikatoroka.
For 11 days we were out.
Kwa siku 11 tulikuwa nje.
I never visited a washroom.
Sikutembelea.
Sikuenda choo.
Oh.
Because that is how bad it was.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa vibaya.
But the anointing.
Ila upako.
What is this thing I'm talking about, the anointing?
Ni nini hiki ninaongea kuhusu upako?
Grace.
Neema
God on the flesh of man,
inashuka juu ya mwili wa mwanadamu.
enabling us to do the things that we could never do.
Inatuwezesha kufanya vitu ambavyo hatungeweza.
And what is this thing that we keep on telling God, anoint me?
Ni vitu gani hivi ambavyo kila mara tunasema Mungu nitie mafuta?
And we keep on singing, anointing, fall on me.
Tunaendelea kuimba oh, upako, upako niangukie.
Hallelujah.
Hallelujah.
What is it?
Ni nini?
I'm not talking about just being emotional and you are crying and being hysterical and you think that is some kind of anointing.
Siongei kitu cha kukua kihisia na tunaanza kulia ni kana kwamba siongei vitu kama hizo.
The anointing
Upako
is the presence of God, the presence of the Holy Spirit
ni uwepo wa Mungu, ni uwepo wa Roho Mtakatifu juu ya mwanadamu.
upon man, coming down with the necessary giftings
Inakuja chini na vipawa fulani
to perform the agenda and the purpose of God in that particular moment.
kutimiza ajenda na kusudi la Mungu kwa huo wakati.
Did you hear what I said?
Umesikiza nilichokisema?
The anointing is the presence of the Holy Spirit that comes upon a person.
Upako ni uwepo wa Mungu unaokuja juu ya mtu,
And as this presence of the Holy Ghost comes, it comes with the necessary giftings.
na huu uwepo wa Roho wa Mungu inakuja na vipawa haswa,
It comes with the necessary abilities.
inakuja na uwezo fulani,
It comes with the necessary resources
inakuja na hazina fulani ambayo juu yake kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu, ajenda ya Mungu inatimizwa.
by which the purposes of God, the will of God, the agenda of God is fulfilled. Did you hear that?
Wasikiza hayo?
The anointing is not this oil.
Upako
It is not this oil.
sio mafuta haya.
Unajua watu wanatumia hii mafuta kupika mboga.
Tena vizuri sana.
Na mboga haikatai, inaiva. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But God ordained this.
Ila Mungu amenukuu hii,
We move in obedience
tunatembea katika utiifu na tunatembea katika imani
and we move in faith to do what God has instructed us to do.
kufanya kile Mungu ametuitia kufanya.
And so one thing today, Pastor Ross Lydia,
Hasa leo hii kitu kimoja juu ya mchungaji Roselida na mhuduma yeyote wa Mungu aliyeko hapa,
and every minister of God that is here, that we need to covet for,
ambavyo tunahitaji kutamani,
we need to cry out for, we need to strive for, is the presence of the Holy Spirit
tunahitaji kulilia, tunahitaji kupigania Ni uwepo wa Roho Mtakatifu
coming down upon us
unakuja chini juu yetu
with the necessary giftings, with the necessary tools,
na vipawa fulani na vitu vya fulani
with the necessary resources, with the necessary abilities to do what God has called us to do.
na hazina fulani na uwezo fulani kufanya kile Mungu ametuita kufanya.
Are we together?
Tupo pamoja?
God has gifted us differently.
Mungu ametutunuku vitofauti.
What I need is not what Bishop Tim needs.
Ninachohitaji sio chenye askofu anahitaji.
What you need is not what the other one needs.
Unachohitaji sio kile mwingine anakihitaji.
But there should be an earnest desire.
Ila kwa hitaji kuwa na shauku ama matamanio.
Why?
Mbona
God calls us to not to serve ourselves.
Mungu anatuita sio kujitumikisha ama kujitumikia.
God calls us to serve Him, to serve His agenda, to serve His will, to serve His purpose, to serve His vision, to serve His assignment,
Mungu anatuita kumtumikia, kutumika kwa ajenda yake, kutumika hiari yake, kutumika kusudi lake, kutumika maono yake, kutumika fungu lake, kutumika kanisa lake.
to serve His church. That is why God anoints our lives.
Ndiposa Mungu hutia mafuta maisha yetu.
But we need to understand that the anointing, it is not just a good Bible word.
Nahitaji uelewe ya kwamba upako sio tu neno zuri la Biblia,
It is a kingdom practical word.
ni kitu kinachotekeleka katika ufalme.
It means everything that is in that word.
Yamaanisha kuna kitu kinafanyika katika hilo neno.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I just told you, I was praying with this man on phone last night at 11.
Niwaambieni, nilikuwa naomba na huyu ndugu kwa saa 5 ya usiku,
And he was filled with the Holy Ghost on phone.
na akajazwa na Roho Mtakatifu kupitia rununu.
Right in America, and he began to speak in tongues.
Akiwa Marekani akaanza kunena kwa ndimi,
Nilimaliza kuomba nikamwacha kwa ndimi. Sasa mimi nilikuwa nimejazwa, yeye ndiye alikuwa anajazwa. And he was flowing in the Spirit.
na akawa anatiririka kwa ndimi.
And so there are places that we cannot get without the anointing of God.
Kuna maeneo hatuwezi fika pasipo upako wa Mungu.
And I want to share just in passing, then we conclude.
Nataka kushiriki kwa fupi tu, alafu tutatamatisha.